Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni.
Asema almunakili kwa kutiwa dhamma mimu na kutiwa fatha nuni kisha kafu iliyokiwa na shadda, yani Mtume aliyowafanyia vile kalmuaqibi lahum, kama vile kuwapa adhabu wale maswahaba, bima yardauhum an mithli saniihim, waache wao kutaka kufanya mfano vile walivyotaka kufanya. Kwa hivyo Mtume aliwaambia, mimi si kama nyinyi, mimi nikilala huwa Mola wangu anakuwa tayari ameshanilisha ama na kuninywesha. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inatufunza mambo yafuatayo, na hapa ndipo tunatakiwa tuwe makini. Ma yukhadhu min alhadith, faida zinazopatikana ama zinazochukuliwa kwenye hii hadithi. Namba moja, ash-shari'atu al-islamiyya samhatun muyassaratun, sheria ya Kiislamu mbona ni nyepesi sana na ni rahisi. La anat fiha wala mashaqqa, wala sheria ya Kiislamu haina kuleta tabu na usumbufu wala mashaka, bali sisi wenyewe ndio tunajitia mashaka. Wa mushri'uha al-hakimu ar-rahim, na aliyeiweka sheria hii ambaye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa hikma na mwenye kurehemu, yakrahu al-ghuluwa, Mungu huwa anachukizwa sana watu kupituka mipaka katika ibada zao, kusumbuana sumbuana. Nakumbuka Ramadhani moja katika miaka iliyopita alikuja mmoja katika hao, Sheikh, leo na kalima nataka kuzungumza. Sawa bwana. Ikawa anazungumzia fadhila za kisimamo cha usiku. Akawaambia, bwana, yani unatakiwa swala za usiku ili mambo yawe rahisi, unasimama na mguu mmoja wakati unaswali, alafu unasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 1000. Umesimama na mguu mmoja tu, na mtu anasema la ana wasiwasi. Yani anaifanya dini ya Mungu yani kutia mashaka watu. Ama ukisujudu bwana wewe sema la ilaha illallah mara 2000 kwenye sida, si utalala mpaka asubuhi. Mtume anasema inna hadha dinu yusrun, hakika hii dini ya Uislamu ni dini nyepesi, ni rahisi mno. Wala yushadda ahadun illa ghalabahu, na wala hatoitilia tashdidi yoyote yule kuleta mambo magumu isipokuwa itamshinda hii dini ya Kiislamu. Sasa ikiwa Mtume amekataza watu wasiunganishe kufunga usiku na mchana, wewe unataka kufunga kwa ajili ya nini? Utaka ujitie mashaka na taabu isiyokuwa ya msingi wowote. Ndio hapa anasema sheria ya Uislamu samhatun muyassara, ni nyepesi mno na ni rahisi sana sheria ya Kiislamu. La anata fiha wala mashaka, wala haina usumbufu sheria ya Uislamu, wala haina mashaka. Wa mushri'uha alhakimu rahimu, na yule mwenye aliyeiweka hii sheria ambaye ni Mwenyezi Mungu mwingi wa hikma na arrahim, mwenye kurehemu, yakrahu alghuluwa, huwa anachukizwa sana na watu kupituka mipaka, kuyafanya mambo kuwa mazito katika dini. Fi ziyadati ala almashru'i, anachukia Mungu kupituka mipaka, kuzidisha katika kile kilichowekwa kwa mujibu wa sheria. Walima fihi min ta'dhibi nafs, na kwa yale yanayopatikana ndani yake mtu kuiadhibu nafsi yake, kuipa usumbufu nafsi yake, kwa sababu kanuni za Mwenyezi Mungu La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, huwa Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu wala nafsi yoyote kwamba lazima afanye jambo asiloliweza, isipokuwa Allah mwenyewe ameleta utaratibu kwamba afanye mtu jambo lile ambalo nafsi yake inalimudu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hivi. Sasa wewe utakapokuja kuwaletea watu mashaka utatushangaza. Allah huwa haiamrishi nafsi ifanye jambo isipokuwa anaitaka ifanye jambo kulingana na kiwango na uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum. Mungu atatuambia hivyo, mcheni Mwenyezi Mungu kulingana na ule uwezo wenu mnaomudu katika pale. Sasa wewe ushaambiwa na Mtume usifunge usiku na mchana kuunganisha, alafu ukafunga, alafu mwisho wa siku anguka juani au barabarani, wapata dhambi. Na ndio ile siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa yuko mahala anapita, akawakuta watu wamemzunguka mtu ameanguka. Mtume akasogea akawauliza wale watu, haya, huyu ameangushwa na nini ama amezimia kwa ajili gani? Akasema, huyu ni mfungaji tena msafiri, alikuwa amefunga, naona hali imekuwa ngumu, ameanguka kazimia. Mtume akawaambia pale pale, hakuna ucha Mungu mtu kufunga akiwa safarini. Sisi tumeelewana? Sasa dini ni nyepesi wala haina mashaka, lakini sisi ambao ndo tumepewa dini ndo tuaitilia uzito dini ya Uislamu. Na ndio maana watu wanajifanyia mambo mpaka mwisho hawaendelei tena. Wewe ushaambiwa muabudu Mungu kwa namna vile unavyoweza. Amka usiku, usijilazimishe kusali rakaa 100. Hilo walilifanya watu wema waliopita. Wewe rakaa 50 ukiswali leo 100, ukiswali rakaa 100 leo utoswali tena usiku kwa mwaka mzima, kwa sababu tayari kila ukiamka unajikuta shapiga 100 zile zinatosha. Shetani amekuchezea. Manake shetani wa Islamu huwa hamchezei mtu tu kumwambia acha kufanya jambo fulani la kheri. Wakati mwingine shetani anakuamrisha jambo ulizidishe kiwango ili ushindwe siku nyingine kufanya, na yeye anafurahi. Kila ukiamka usiku ukipiga raka mbili unaona bado, unajikuta mwili una mchangamfu, ngoja nipige tena. Unapiga raka 150, kesho una shida tena ya kuswali usiku. Shetani amekuchezea pale, yaani amekukataza kufanya ibada kwa namna alivyopewa mwenyewe kufanya mambo yale kwa anavyojua mwenyewe, kwamba huyu nikimwambia acha hatonielewa, lakini ngoja nimwambie azidishe dozi. Sasa Uislamu hauendeni na hivyo. Halafu dini yetu ya Uislamu inatuambia at-taisiru fil ibada wat-tashilu abqa lil amali, kufanya wepesi na kufanya sahali katika ibada, yani mtu kufanya ibada kwa angalau kwa uchache, kwa kitu kidogo kabisa, abqa lil amali, basi atakuwa ni mwenye kubakia katika jambo hilo kulitenda. Ndiyo kanuni ya Uislamu, kwa sababu kila unapofanya kitu kwa uchache uchoki. Sisi tumeelewana? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali adwamuha wa in qalla, matendo yaliyokuwa bora ni yale yanayodumu hata kama mtu anafanya kwa uchache, lakini kwa kuwa anafanya kwa uchache ladumu. Wewe ukijipa dozi zaidi ya hapo utashindwa, hilo ibada haitadumu. Kwa hivyo at-taisiru fil ibada wat-tashilu abqa lil amal, ibada mtu kuifanya kwa kiasi kidogo na kufanya ibada ile kwa wepesi kabisa na kwa usahali kabisa, ibada ile itakuwa ni yenye kubakia kutendwa lil amali, itakuwa inabakia kutendwa milele, kwa sababu anafanya ibada kidogo kidogo, akesho akiamka ana hamu ya kufanya ibada. Wa ab'adu anis sa'a, na pia ibada inayofanywa kwa uchache Huwa inaepushia mbali ule uchovu. Sisi tumeelewana eh? Naam. Wa aqrabu ila al-adl, na pia inampeleka mtu karibu zaidi kuwa ni mtu mwadilifu, kufanya jambo kati na kati. Falmuslimu lirabbihi alayhi haqqun, kwa sababu Muislamu anayo haki kwa Mola wake anayotakiwa kumfanyia, nayo ni ibada. Walinafsihi alayhi haqqun, na pia kuna haki katika nafsi yake yeye mwenyewe. Lazima mtu apate kupumzika, aiburudishe nafsi yake baadhi ya wakati apumzike. Na kadhalika wali ahlihi alayhi haqqun, na hata mkewe pia vile vile ana haki yake anayoitaka. Sasa wewe wataka kila siku uamke usiku kufanya ibada, alafu mkewe uko kitandani, wajitia mcha Mungu wewe. Mke ala una habari naye, kila akikwambia watu wanatafuta akhira, wewe unataka mambo yasioeleweka. Hapana, Allah ana haki yake anataka kufanyiwa ya ibada, lakini kwa kiasi ambacho wewe Mwenyezi Mungu atakuafikisha. Usijipe usumbufu. Na vile vile wewe mwenyewe binafsi una haki ya kupumzika, walinafsihi alayhi haki. Na vile vile mwanadamu yeye mwenyewe binafsi katika nafsi yake kuna haki anatakiwa mtu ajipumzishe, mwili uburudike, upumzike. Wali ahlihi alayhi haqqun, na kadhalika na mkewe na familia zake kiujumla, nao wanahitajia haki kwake. Wewe kila siku watoka kazini unaingia saa 6 za usiku, watoto hata haunani nao. Ukirudi umechoka, vipi mke wangu, mke akuuliza hivi, mume wangu leo niko taabani, waingia kitandani walala, wa mke wamwacha ukumbini. Au wajitia kuamka usiku kila siku wafanya ibada, ulali wewe. Kutoka isha tu umeweka kijiswala chako kama chumbani mwako, waanza kufanya ibada, mke yuko kitandani. Ndio maana tukaambiwa na mke na yeye anayo haki. Kwa hivyo fanya ibada, lakini na mke wako mpe haki yake. Sasa itakapokuwa wewe wafunga usiku na mchana huli, na mke wako watapata haki gani? Kwa sheria imekataza. Waladlu, na uadilifu wa Muislamu, i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, ni kukipa kila kitu kenye haki haki yake. Kila mahala utoe haki ya watu, kwa Mungu utoe haki yake, wewe mwenyewe ujipe haki yako, na kadhalika na kwa mkeo pia na familia yako kijumla uwape haki zao. Lazima uwe na muda kukaa na watoto, mnapanga mambo, wala usijichukulie kwamba sasa mimi nitakaa na mtoto wa miaka 10 namshauri nini au ananishauri nini? La, wewe kama wewe unamwona hana ushauri, basi wewe mpe ushauri wako kama mzazi, mpe haki mtoto, mpe haki mke wako. Kwa hiyo katika uadilifu, sheria ya dini ya Uislamu inataka mtu akipe kila kitu kenye haki haki yake. Huo ndio Uislamu. Kwa utakapofunga usiku na mchana, utakikula usiku wala mchana. Wewe ukiulizwa mimi nafunga usiku na mchana, ina maana kama unafunga usiku na mchana, mkeo atakosa haki yake. Maana yake umeambiwa ufunge mchana ili usiku fanye mambo, na mwili wako upate kiburudisho cha kula, cha kunywa. Mara umechukua biskuti, mara umepata sijui embe, mara umekula nanasi, alimradi kila kitu ukipe haki yake. Kwa hivyo hapa hadithi inatufundisha hakuna ucha Mungu wa mtu kufunga usiku na mchana, isipokuwa ili kapewa mtume peke yake, ambaye yeye mtume ameshajielezea, mimi nikilala ninapokuwa ninalala huwa tayari Mwenyezi Mungu ameshanilisha na kuninyesha. Kanyweshwa nini? Kalishwa nini? Kalishwa ile kutosheka mtume moyo wake na kule kukaa muda wote anaongea na Mungu, anafanya maabudu ya Mungu, na akawa hana habari na kula. Sio kula kama kula, angelikuwa kula kama kula asingekuwa mtume anaambiwa anafunga usiku na mchana. Na pia hadithi hii inatufundisha yadullu alhadithu ala tahrimi alwisali bisiyami alyawmi walyawmain, kwamba hadithi tulivyoisoma inatufahamisha kwamba uharamu wa mtu kuunganisha kufunga usiku moja na siku mbili bila ya kula.
usiku na mchana, yeye hali mchana hali usiku hali, asema mimi namuiga Mtume nafunga usiku na mchana. Isipokuwa wanawachuoni wanasema jawazuhu lilqadiri alayhi ila sahari, inajuzu kwake yeye mtu kufunga kwa yule mwenye uwezo ila sahari, kwamba akifunga ile alfajiri jua likizama asile mpaka wakati wa kula daku, ale zake daku, alafu afunge kwa mtindo huo. Kwa anasema jawazu lilqadiri alayhi ila sahari, ila sahari, kwamba inafaa na kujuzu kwa yule mwenye uwezo juu yake afunge hiyo funga ya kuunganisha, lakini kuunganisha kwenyewe sio siku nyingine, mpaka ule wakati wa kula daku ale daku, alafu akishakula daku aendelee kufanya hivyo. Watarkuhu aula, lakini wanasema wanawachuoni kuacha kufanya hivyo ni bora zaidi, kwa maana atakiwa magharibi ikiingia jua likizama ale. Ndio maana watarkuhu aula au afdal, kule kuacha kwake kufunga na kuendelea kufunga mpaka huo wakati wa kula daku, kuacha kufanya hivyo ni bora zaidi. Litafwitihi fadilati ta'jili alfitr, ili asije akapitwa na kukosa fadhila zile za kuharakisha kufuturu, inda tahaqquqi alghurubi, pale itakapothibitika jua limezama. Sisi tumeyasoma hadithi kwamba kuna fadhila kubwa na thawabu nyingi kwa yule ambaye muda wa kufungua umefika akaharakisha kufungua. Sasa wewe utakapokuwa Muislamu anasema mimi nataka nifunge usiku na mchana, hizi fadhila zitakupita, jambo ambalo wewe kwako si lazima, kama ndio limeambiwa ufanye hivyo. Au hata kama utaambiwa kwamba ule mpaka ule ustamili mpaka ule wakati wa kula daku, hata kama utaruhusika hivyo, lakini kuna kitu kimekufutu ama kimekupita, nacho ni kipi? Zile fadhila na thawabu unazotakiwa kuzipata kule kuharakisha kufungua, na pia utakuwa umekosa mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afanye hivyo. Si kila jambo likija wewe utakao ufanye, kuna vingine vitakupita. Haya, ukuunganisha kufunga usiku na mchana ndio yeye. Usile wakati wa kufuturu na usije chochote, ndio iweje? Kwa zaidi unaambiwa unajipa mashaka na wasiwasi, lakini unaambiwa unaweza ukafanya hilo kama unataka mwenyewe unganishe. Kuunganisha kwenyewe unatakiwa ufanye. Ukishafunga ile baada ya kutiania, ukishakula daku, basi ujiendelee mpaka kesho yake, ile wakati ule wa kufuturu magharibi usile mpaka wakati wa kula daku ule daku, alafu utie nia yako. Kama unataka kuunganisha uko fanya. Nambari 5 ambayo tunajifunza katika hii hadithi, rahmatu shari'i al-hakimi ar-rahimi bil umma, ni zile huruma zilizopo katika sheria ya yule aliyeiweka ambaye ni Mwenyezi Mungu mwenye hikma na mwingi wa rehma, bil umma, kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh harrama alaihim ma yadhurruhum, pale ambapo Mwenyezi Mungu amewaharamishia umma wa Muhammad ama waja wake kukifanya kile ambacho kitawapa madhara, wayudhifu quwahum, na kitapelekea kunyongesha na kudhoofisha nguvu zao. Sisi tumeelewana? Ndivyo Mungu alivyotaka. Siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Al-Bahili alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja akiwa ni mzuri kabisa, amependeza, mwili wake mzuri, amenenepa. Alipoachana na Mtume akaenda zake alikokwenda, baada ya kama mwaka akarudi kadhofu, mpaka Mtume amemsahau sahaba wake. Akamsalimia Mtume yule sahaba, Mtume akaitikia, lakini kama vile anajiuliza huyu nani? Yule sahaba akamuuliza Mtume, unanikumbuka mimi? Mtume akamwambia, kwani wewe nani?
Ana albahili allati jitu fi sanati al-madiya, mimi ni yule albahili niliyokuja katika mwaka uliopita. Ah, wewe ndio bahili? Mtume akashtuka, ndio mimi. Akamuuliza, ehe, ma aswabak, haya umepatwa na nini? Mbona umekonda hivyo, waumwa? Asema mimi siumwi. Kwani vipi? Akamwambia, mimi toka nimeachana na wewe bwana, ni mtu wa kufunga tu, mwaka mzima anafunga siachi. Mtume akamwambia, adhabta nafsak, umeiadhibu nafsi yako wewe, umejiadhibu. Albahili, nani akakufundisha hivyo wewe mpaka unaacha kufunga mwaka, unaacha kula mwaka mzima unafunga? Hata kama anafuturu yeye alifunga mwaka mzima, kila siku anafunga. Mtume akamwambia, adhabta nafsak, umeiadhibu nafsi yako wewe. Ndio Mtume akampa utaratibu wa kufunga, akamwambia funga siku moja, nyingine siku nyingine unaacha. Sijui tumeelewana. Sababu yule akamwambia, mimi Mtume nina nguvu, sasa unaniambia nifunge leo kesho niwache bwana, inakuwaje? Akamwambia basi funga labda siku mbili, siku nyingine unaacha. Ah, Mtume bado pia hapo unaona unanichanganya tu, mimi nina nguvu, nahitaji mimi kupata thawabu. Akamwambia basi badala ya kufunga siku moja moja, basi funga kila mwezi siku tatu zile za kila mwezi, mwezi 13, 14, 15, funga kila mwezi. Ah, swahaba akamwambia bwana, na bibi wewe, kaendelea mjadala mpaka akamwambia basi funga ile funga ya Dauda, ndio funga sahihi, anakula leo kesho anaacha. Wewe unataka ufunge vipi? Hakuna kujiletea madhara Muislamu kwa sababu eti akiulizwa anafanya ibada ya Mungu anamwabudu Mungu. La. Sasa hapa tunaambiwa rahma zilizopo katika sheria ya Mwenyezi Mungu mwenye hikma na mwingi wa rehma bil umma, kwa huu umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idh harrama alaihim ma yadhurruhum, pale alipowaharamishia juu yao kufanya jambo ambalo litawapelekea madhara. Sasa wewe unapofunga usiku na mchana inakuwaje? Wayudhifu quwahum, na isitoshe pia kufanya jambo ambalo litapelekea kudhoofisha zile nguvu zao walizokuwa nazo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawakataza maswahaba kufunga usiku na mchana bila ya kula chochote. Nambari 6, alhikmatu wallahu a'lam. Hikma iliyopelekea Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi, fi nahyi anil wisali, kukatazwa watu kuunganisha kufunga usiku na mchana bila ya kula, huwa ma yahsulu bihi min adh-dhu'fi was-sami, ni kile ambacho hupatikana katika jambo hilo la mtu kuunganisha kufunga, kudhoofika kwa mwili na kuchoka, wal ajizi anil muwadhabati, na kushindwa mtu kudumu ala kathiri min wadhaifi taat, kutekeleza yani mambo mengi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walqiyamu bihuquqiha, na akashindwa kusimamia yale majukumu na haki na mambo yale ambayo yanayopelekea kumtii Mwenyezi Mungu. Ibada za usiku ni ibada muhimu. Sasa Muislamu atakapojitia dozi hiyo kuswali rakaa 200, rakaa 150, kutamfanya awe dhaifu, achoke, na kutamfanya ashindwe kufanya tena zile ibada. Sasa sio maana ya dini hiyo. Lazima ufanye ibada mambo kati na kati, ili mwili wako uwe na nashati wa kulirudia lile jambo mtu kulifanya, kulikoni mtu kujilabisa jambo zito alafu ukashindwa kufanya.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.